Huyo ni mtu ako na akili? Ati amejaribu kunijibu, ati amesema ati sio 50 years, ati ni 40 years. Sasa nimuulize, my friend, sasa kwani 40 years ni siku mbili? Unahitaji miaka ngapi, my friend? 40 years hujafanya, unahitaji miaka ngapi ndio upange barabara ya kwenda kwako? Kabla hujakuja kushughulika na mambo ya Wakenya, please jaribu kushughulika na mambo ya barabara kidogo ya kwenda kwako. Ati alijaribu kunijibu tena, ati akasema ati yeye ndiye alilaunch barabara ya kutoka Kibwezi mpaka sijui inaenda Mbondoni. Hiyo barabara, mimi nataka nimwambie huyo mjamaa, hiyo barabara, tafuta wajinga. Wajinga waliisha Kenya. Hiyo barabara sio wewe ulitengeneza. Hiyo barabara ni mimi na Uhuru Kenyatta tulitengeneza wakati tulichukua serikali, and we have the facts and we have the evidence. Wewe tafuta Wakenya wa kudanganya, akili ya kupanga mambo ya barabara, I am afraid itakuchukua muda kidogo ndio uweze kufikia hapo. Nyie mnanielewa watu wa Turkana? Turkana hoye! Turkana hoye! Mnasema tuendelee na kazi, nipange barabara ya Lodwar, tujenge stadium, tujenge maneno hii ya airport, nipange mambo ya mafuta itoke chini, Turkana isonge mbele. Ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale majamaa nimewaambia, kabla hamujajaribu kushindana na mimi, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni maono, tafuteni plan, ndio mkuje tushindane. Kwa sasa wale majamaa watakuja Lodwar. Hakuna kitu watawaeleza, watawaambia tu mambo matatu. Watawaambia Kasongo one term must go. Hiyo ni sera ambayo inaweza kubadilisha dunia ya Kenya kweli? Hiyo ni ujinga ama si ujinga? Ni ukumbavu ama si ukumbavu? Mimi nawaambia wale majamaa, please my friends, hakuna nchi itaongozwa na watu ambao hawana ajenda na mpango na sera. Hawa Wakenya wote ni watu wako na akili, wanajua kupima maneno. Ni kweli ama si kweli? Si nyinyi ndio mnapanga? Kiti ya MCA nani anapanga? Kiti ya mbunge nani anapanga? Ya senator, ya women rep, ya governor, ya rais? Si nyinyi ndio mtapanga? Mtu hama ana ajenda mtampatia nafasi yoyote? Si huyo ni mtu tutamfukuza mbio mbio? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Kwa hivyo wale majamaa wasiwasumbue. Wale majamaa sera hawana, mpango hawana, ajenda maono, hata akili. Basi mambo yao ndio hiyo imeishia hapo. Basi tuko pamoja. Niko hapa na viongozi wengi hapa, sijui kina nani wako area. Niko na gavana wetu hapa, mpigeni makofi. Nafikiri wametangulia kule. Kwa hivyo mimi nawapenda sana watu wa Lodwar, na mimi niko area, si ndio? Sasa mimi nataka niwaulize, si nimewauliza hapa, yaani mtu amekuwa kiongozi 50 years, barabara ya kwenda kwake ni ya vumbi, alafu wewe unataka kumwambia ati akuje akupangie barabara ya kwenda kwako, atatoa wapi akili ya kufanya hiyo kazi? Wale majamaa hawana ajenda, wale majamaa hawana mpango, wale majamaa hawana maono, wale majamaa ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mgoogle. Tarehe 6 Disemba 2016 mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch.
Tafuta watu wajinga, my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa, my friends? Si ndio? Ati hawa majamaa ndio wanajaribu kushindana na mimi.